Hodi hodi hadi ndani nyumbani kwa Odette Basil, manusura huyu wa mlipuko wa tarehe 4 Agosti mwaka huu wa 2020 katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut.
هيدي الأوضة كلها راحت. هون في إزاز كمان راح، أتت على المطبخ، وهيدا رح يوقع، خايفة إنه يوقع على الجيران لتحت.
Anatupitisha ndani ya nyumba yake. Anasema chumba hiki kilisambaratishwa, vioo vya hapa viliangukia jikoni na kioo hicho hapo nina hofu kitaangukia majirani. Madirisha yamevunjika na kupitia dirishani kwa Odette ni taswira ya bandari ya Beirut kwenye bohari iliyokuwa imehifadhi tani 2400 za ammonium nitrate sababu ya mlipuko. Odette anasema kuwa
ما بعرف شو صار، ما بعرف، ما عم صدق حالي.
siamini kilichotokea. Yote tuliyopitia, hatujawahi kuhofia, kuchoka na kuwa na kiwewe kama wakati huu.
يعني كل الحوادث اللي صارت ما كنا خايفين وتعبانين وبهالسنين أنا مش عم بقدر بنام.
Siwezi hata kulala. Sasa Umoja wa Mataifa umesogea kuwapatia ahueni. Ni hodi hadi ndani, wanakutana na Odette na mumewe Dalal Harb, mfanyakazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR.
استجابة المفوضية بأولوياتها تأمين معدات الإغاثة من بطانيات وفراش، وتأمين معدات المأوى والملاجئ من أغطية بلاستيك، خشب والمعدات اللازمة لتأمين الحد الأدنى للمتضررين ببيوتهم وبالشقق تبعهم على أن يقطعوا هذه المرحلة بالحماية اللازمة.
Anasema vipaumbele vya UNHCR ni kutoa msaada na malazi ikiwemo magodoro, mito na vifaa vya mbao na makaratasi ya plastiki. Angalau hii italeta ahueni ya malazi kwa manusura na kuhakikisha kwamba wana ulinzi.
سلفي فوق بيتي مثل بيتنا، هلا هني راح.
Bila shaka msaada huu wa awali utaleta unafuu kwa Odette na familia yake. Hadi sasa idadi ya watu waliothibitishwa kufariki dunia ni 178, zaidi ya 6500 wamejeruhiwa na maelfu kadhaa hawana makazi.